Kule beach kule watoto wanakwenda kuogelea, wanakutana na wahuni, ajifanya njoo njoo, anakwenda naye anamweka begani mpaka katikati ya maji, maji mengi anamwacha pale. Sasa mawili ni kubake au ni kurudishe. Kurudi hawezi, inabidi abakwe tu. Yanayotakiwa siku ya Idi, na haya siku zote yanajirudia rudia. Watu wajae msikitini, wavae nguo zilizokuwa safi, na Idul Fitri unatakiwa upate chochote kabla ya kwenda msikitini, kama tende, chai, ndio mlango unafunguliwa tena shekhe wakula. Kabla hujaja msikitini upate chochote. Ukimaliza unakwenda msikitini, ukimaliza unachukua vijana kwenda kutembea. Uislamu sijui niseme, Mtume anasema ad-dunya kulluha mata'u, dunia hii yote starehe, ndo anavyosema Mtume. Sasa wewe hutaki kustarehe, alokukataza wewe kwenda bichi nani? Shekhe, watu bado wana mawazo ya zamani. Sisi sio Mtume mwenyewe anakwambia ad-dinu kulluha mata'u, dini hii yote starehe. Wewe unatakiwa ustarehe, starehe ambayo haina dhambi ndani yake. Mtu anazaliwa mpaka anakufa hata bichi siku moja hajakwenda. Kwa nini? Na sisi tuna bichi nzuri tu hapa nyingi. Mimi siku ya Idi huendaga bichi moja kule Bagamoyo inaitwa Badego. Najaza familia kwenye gari yangu Badego. Kuna kila kitu hapo, biliani, wali wa nazi, mnachukua na mkeka wenu mnatandika pale. Wewe umekaa tu, sisi bana watu wa Mungu. Huyo mtu wa Mungu mwenyewe Mtume anakuambia dunia kulluha mataa. Sasa ndio imefika Idi, ndio kabisa ustarehe, starehe za halali. Nenda sehemu mzuri mzuri zile na vijana wako, usiwaachie wahuni wanatembea na watoto watawabaka. Wewe una familia yako unakwenda nayo, mke, watoto. Lakini siku ya sikukuu utamkuta mtoto mdogo yeye mwenyewe anataka atazamwe na amebebeshwa mtoto. Mzazi wa aina hii ni fala, hana akili yoyote. Wewe mtoto ambaye yeye anataka angaliwe unambebesha na mtoto, akibakwa yeye na mtoto wake utafanyaje? Maana siku hizi kuna watu ni fi qulubihim marad. Allah anasema katika nyoyo zao watu kuna ugonjwa, ugonjwa wa kubakabaka, zinaa. Hapo kulikuwa na disco toto moja Temeke hii, wamekufa watoto pale. Mzazi umewaachia, wamekwenda pale, umeme wa TANESCO umekatika, kiza, wamekanyagana, watoto wengi wamekufa. Alafu nalia hii mzazi namna hiyo, mimi napiga bakola. Umemwachia mwenyewe mtoto kusudi. Siku za sikukuu mtoto unatakiwa umwangalie, ujue anatoka na nani, anakwenda na nani, anakwenda wapi. Kule beach kule watoto wanakwenda kuogelea, wanakutana na wahuni, ajifanya njoo njoo, anakwenda naye anamweka begani mpaka katikati ya maji, maji mengi anamwacha pale. Sasa mawili ni kubake au ni kurudishe. Kurudi hawezi, inabidi abakwe tu. Sasa hayo anabeba nani? Watoto wengi wanabakwa kule Sheikh. Kuna watu wana ujuzi wa kuogelea, anampeleka mbali, alafu anambia hapa mimi nakuacha. Sasa yule anaona hapa mimi nitakufa, anakubali kubakwa. Ana babake, ana mamake, ni mibaba zezeta, ni mama zezeta. Ndio maana Mufti aliandika kitabu Mmong'onyoko wa Maadili, nani alaumiwe? Jibu kila mmoja anajua mwenyewe. Yaani haya maadili yamemong'onyoka, wakulaumiwa ni nani? Wa kwanza ni wazazi hapo. Kuna wazazi hawalei bali wanafuga. Anafuga kama anafuga mbuzi. Mtoto akitoka ajui rafiki yake nani, anakula wapi, mpaka jioni anarudi. Hayo sio malezi, huo ni ufugaji. Sasa hayo matatu yanajirudia rudia kila mwaka, kwa hivyo haina haja ya kuwasemea sana, lakini mtu awe makini na watoto wake, hasa siku ya sikukuu, awe makini na nyumbani kwake.
Kuna watu siku za sikukuu ndo wanakuwa wezi, wanakuja nyumbani, wanakuja kuchukua kila kitu. Uwe makini shekhe. Kwa hivyo tumuombe Allah, kama hii itakuwa Ijumaa ya mwisho, haya tena kama mwakani tutafika, maana hii Ramadhani inatuaga, sio tunaiaga sisi. Kuna watu tunaiaga Ramadhani, Ramadhani inatuaga sisi kwa sababu itarudi tena, na mtu anayekuaga mara nyingi anakuwa huko afu anarudi. Wewe na mie tunarudi, ndo swali hilo. Na Ramadhani yenyewe imebaki siku hizi chache, tunaifanyia maskhara. Siku chache hizi zilizobaki ndo masahihisho ya makumi mawili. Inawezekana kumi la kwanza hukuswali uzuri tarawehe, yeye atatangaza yeye kumi la kwanza, kumi la kwanza ukufanya uzuri, kumi la pili ukufanya uzuri. Sasa hili kumi la tatu ndio la kujisaisha, kwa sababu Mtume anasema innamal a'malu bil khawatim, matendo yanazingatiwa mwisho, sio mwanzo. Mwanzo unaweza ukaanza uzuri kama tunavyofanyaga mwanzo wa Ramadhani, watu walijaa kama hivi kwenye tarawih. Sasa hivi jana ili kumi la mwisho ili ni safu mbili, alafu katika safu mbili hiyo moja inajikata, wakimaliza rakaa zao nane inabaki safu moja, ndio iliyobaki Ramadhani. Sawa, lakini sasa wewe unamdanganya nani? Ukimdanganya ambaye hadanganyiki, unajidanganya mwenyewe. Mungu huwezi kumdanganya. Sasa jitahidi siku hizi chache zilizobaki ufanye masahihisho, Sheikh. Umtake sana msamaha Mungu. Mungu lazima ukae umtake msamaha, ueleze matatizo yako yote, umuombe msamaha. Lakini wewe ombi msamaha, umekaa tu. Kwa hivyo ndio siku hizi ilitakiwa siku kama hizi watu wanajaa sana misikitini, maana ndio wanaimaliza Ramadhani. Lakini sasa hivi kumaliza Ramadhani safu mbili, mpaka jana safu mbili hapa watu wanaswali, lakini siku za kwanza zilifika sita, kwa sababu ili kumi lenyewe la mwisho watu wana mipango ya sikukuu. Sasa wana mipango ya sikukuu, mtoto atamnunulia nguo ngapi, ndio kilichobaki. Na siku ya sikukuu atakwenda kwenye gesti gani, anakwenda kumaliza yale yote aliyoyatenda. Huo sio mpango mzuri. Mpango mzuri ni kuing'ang'ania hii siku 10 zilizobaki, kujitahidi kusahihisha. Huo ndio mpango mzuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki tuweze kuifuata, na atuoneshe batili tuweze kuiepuka, atukubalie saumu zetu, atukubalie ibada zetu na atufutie makosa yetu. Narudisha kwa Sheikh Hamisi, atamalizia pamoja na dua.